So, Dakta mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu katika Upeo wa TV47. Mie bila shaka nipo hapa kuhakikisha kwamba umepokea taarifa zote kutoka humu nchini na vile vile katika mataifa ya kigeni. Ni siku ambayo watu ambao wamefariki na korona, idadi hiyo imeandikishwa ikiwa ya juu zaidi, lakini cha msingi kila siku mimi nitazidi kukueleza umuhimu wangu mimi na wewe kuendelea kujikinga na maradhi ya korona. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, niruhusu tupokee vidokezo. Watu 18 wafariki kutokana na korona nchini, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa kwa siku moja. Rais Uhuru Kenyatta wataka gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mkurugenzi wa NMS kuweka kando siasa zao, wawili hawa sasa wakiahidi kufanya kazi pamoja.
Jameni, mtafanya kazi pamoja. Sonko, wacha siasa.
Kikao cha bunge la Seneti kujadili utata wa fedha katika kaunti kitafanyika kesho kama ilivyoahidiwa na Spika Kenneth Lusaka, lakini sasa anasema ana matumaini kuwa bunge hilo litapata mwafaka.
Huwezi kuchukua sites atiende hivi, lakini niko na hakika tunakuwa na kikao maalum kabla wiki hii haijaisha, ili tuweze kutatua hiyo maneno, kwa sababu imechukua muda mrefu.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, wapo ndo unajiunga nasi, bila shaka ni TV47, ukiwa ni Upeo wa TV47. Mie nafahamika kama Elizabeth Mtuku, mfasiri wangu wa lugha ishara ni Anne Wairimu. Siku zote unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na at TV47 KE katika ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi ni L_Liza hashtag ikisalia ni Upeo wa TV47. Na moja kwa moja ni kuwa kumeshuhudiwa ukarabati wa barabara ama barabara kuu ya mamlaka ya Kena na kupokelewa vyema. Licha ya hayo, jinsi utendakazi huo unavyoendeshwa umethibitisha haukuwekwa ama hakukuwekwa watumizi wa barabara hizi kwenye hatari kuu, swala likiwa ni nani wa kulaumiwa kuhusiana na hili.
Usiku wa kuamkia leo, umbali wa kilomita 10 kwenye barabara hii kumeshuhudiwa ajali tano kati ya eneo la Kinungi na mtaa wa Kayole, lawama likiwa kuandikwa kwa matuta haya ili kudhibiti mwendo wa magari na kutapakaa kwa kokoto. Joe Gadhoya ambaye ni mwandishi wa habari na shirika moja la habari humu nchini anashukuru kwa kuwa hai baada ya gari lake kuhusika katika ajali.
Kutoka pale juu kuna loose chippings, alafu wameweka tu bumps twenye tuna criss cross. So venye nimeteremka nika lose control, then nika roll. So gari imegongwa lakini sijaumia sana.
Hatua chache toka hapa tunapatana na Muli Mutisia, naye pia amehusika katika ajali baada ya kuyagonga matuta haya, gari lake likibingiria.
Nimepata bumps pale juu, zile drips. Kuipata nikastukia kuna kokoto na niko speed ya 80. Ushaona? Sasa ile kujaribu kukanyanga brake, gari ikaanza kuyumba yumba. Ile kuyumba yumba ndio hapo nikajipata shaingia kwa kichaka.
Mapema kulikuwa na ajali zingine zilizohusisha magari mawili kwenye maeneo tofauti, yote yakilaumiwa kwa kuwepo kwa matuta haya.
Ni kama ni negligence, sababu hakuna venye hiyo barabara inaweza kuwa haijamalizika na wana expect motorists kutumia hiyo barabara venye inafaa.
Uwepo wa mabango haya wakati wa usiku kwa watumizi wa barabara hii hautoshi, kwani hayasomeki kwa urahisi.
Kama ni bumps wanaweka, waweke kibao kwanza kule kama juu, like 100 meters ndio fike kwa bumps.
Wito ukitolewa kuwa matuta haya yaondolewe au suluhu mbadala ili kuepuka janga zaidi.
Kenha badala ya kutengeneza hiyo barabara both sides na kuweka hizo bumps, afadhali hata watengeneze side moja ndio motorists waweze kupitia pande moja, because hii ni mteremko na obviously magari zenye zinatoka huko juu lazima zinateremka na mbio.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Naam, na tukisonga mbele ni kuwa Kenya imerekodi jumla ya vifo 18 hii leo kutokana na korona, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya vifo kwa siku moja tangu kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa humu nchini.
Kenya imerekodi vifo vingi zaidi kwa siku moja tangu kurekodiwa kwa kisa cha kwanza cha maradhi ya COVID-19 humu nchini. Watu 18 wameaga dunia hii leo, hivyo kufikisha idadi ya walioaga dunia kutokana na maradhi hayo kuwa watu 456.
We did have a home fatality, a death reported from home. This was in Meru, a 55-year-old female who was hypertensive, died at home.
Hayo yanajiri huku watu 679 wakiambukizwa maradhi hayo. Idadi hii sasa ikifikisha watu walioambukizwa maradhi ya korona nchini kufikia watu 24,104. Kaunti ya Nairobi ikizidi kuongoza katika maambukizi hayo kwa kunakili maambukizi 349. Kiambu ikiwa na watu 69, Kajiado ikiwa na watu 35, Machakos 25, Nyeri pia ikiwa na watu 25. Mwakilishi wa shirika la afya duniani Daktari Rudi amesema kuwa chanjo ya maradhi hayo ipo katika majaribio, Kenya ikipewa kipaumbele endapo majaribio hayo yatafaulu.
Moved on to the phase 3 trials, which make them part of a large number of testing so that we can determine the efficacy and safety of the vaccines. In all these conversations, there have been collaborations established with the countries, and there have been discussions with Kenya and other African countries to become part of that collaboration.
Wizara ya Afya iliyasema haya baada ya kupokea vifaa vya kimatibabu kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni. Wizara hiyo ikisisitiza kuwa itazidi kushirikiana na shirika hilo ili kudhibiti maradhi ya korona nchini. Immaculate Ouma, TV47, Nairobi.
Tukiachana na hayo na kurejea hapa jijini Nairobi ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ameingilia mzozo wa uongozi jijini Nairobi akimtaka Gavana Mike Mbuvi Sonko kuunga mkono shughuli za afisi ya uboreshaji wa huduma za jiji la Nairobi NEMIS. Wakati huo huo, Gavana Sonko amekutana na Mohamed Badi ambaye anasimamia shughuli hizo na kuafikiana kufanya kazi pamoja, kama Mwangi Maina anavyoarifu.
Jambo.
Meja Jenerali Mohamed Badi, mkurugenzi mkuu wa NMS, na Gavana Mike Sonko walikutana hii leo mbele ya Rais Uhuru Kenyatta. Wawili hawa wakikutana huku kukiwa na malumbano kuhusu uongozi wa Nairobi na kuahidi kuondoa tofauti zao.
Na yale mambo yote mabaya nimeongea kwa ndugu yangu Badi, nimemwambia pole. Sasa tuende mbele, tunafanya kazi. Hii mambo yetu wanasiasa walikuwa wanaingilia katikati, siasa mbaya, watu wakaenda kwa Badi kumwambia mimi ni mbaya, kuja kwangu kuniambia Badi ni mbaya, lakini haja yetu sisi ni maendeleo. Kwa hivyo Nairobi waendelee na kupata maendeleo.
Tumepatana, ile tofauti yetu baina yetu imeisha hivi leo, na nimeahidi gavana tutafanya kazi pamoja, hakuna chuki kati yetu sisi.
Gavana Sonko amekuwa akitoa lalama zake za kutoheshimiwa na kuwekwa kando kwenye shughuli za kaunti pindi tu Mohamed Badi alichukua usukani wa kuboresha huduma za jiji la Nairobi. Sonko alifika mahakamani akitaka kusitisha maelewano aliyotia saini na kutoa baadhi ya majukumu yake kwa NMS. Rais Uhuru Kenyatta wakati huo huo akimtaka Gavana Sonko kuweka uhasama kando ili wakazi wa Nairobi waweze kupokea huduma kutoka NMS bila kutatizika.
Jameni, mtafanya kazi pamoja. Sonko, wacha siasa. Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker. Yeye ni mfanyikazi wangu, ni jemedari wangu. Akimaliza kazi ya Nairobi atarudi jeshi kulinda wananchi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia hiyo masiasa mingi. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo jemedari?
Hii leo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alikuwa kwenye mkutano wa kamati ya seneti kuhusu ugatuzi kupitia mtandao kuelezea hali halisi ya mambo ilivyo tangu NMS kuchukua usukani. Wamalwa akisema kuwa huduma za jiji zimeboreshwa na ushuru unaokusanywa na KRA umeongezeka.
But can you imagine, Chair, in spite of the crisis we are in, the KRA is actually able to collect more than the county was collecting in 2019 when we had no crisis. And if you compare the month of June 2020 When Nairobi is the hardest hit county by COVID-19 to June 2019, you'll be surprised that there's a marked 33% growth in revenue collection in spite of the crisis.
Maseneta walitaka Wamalwa kuelezea sheria zilizotungwa ili kudhibiti NMS. Maseneta wamesema kuwa Sonko bado ni gavana na hivyo lazima apewe heshima na taadhima inayostahiki afisi yake.
Governor Sonko still remains the governor of Nairobi, and I think he should be treated as such.
Yes. Yes.
And he should be accorded the favors and the respect and the dignity that comes with that office.
Sonko na Badi wamekuwa na mzozo wa udhibiti wa huduma zinazotolewa jijini Nairobi. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Tukisalia katika masuala ya Nairobi ni kwa wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi wametishia kugoma endapo hawatalipwa mishahara ya miezi ama mwezi wa Juni na Julai. Wafanyikazi hao aidha wanalalamikia kutoruhusiwa kuingia City Hall tangu jana, huku wakinyoshea kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Nairobi inayoongozwa na gavana Mike Mbuvi Sonko pamoja na mamlaka ya huduma za jiji la Nairobi NEMIS kwa kuwatelekeza. David Muthoka na mengi zaidi.
Thumbs up when we are ready.
Huenda wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi wakasusia kazi endapo hawatalipwa. Wakizungumza na wanahabari katika makao makuu ya muungano wa kitaifa wa wafanyakazi wa kaunti yaliyoko jijini Nairobi, wafanyikazi hao wamedai kutolipwa tangu mwezi Juni mwaka huu, huku wakilalamikia kuzuiwa kuingia kazini tangu Jumanne na maafisa wa usalama.
Salaries have not been paid for June. In some counties, even worse, since May.
Wafanyakazi wamekatazwa wasiingie katika makazi ambayo waliajiriwa kufanya.
Even those who want to work, emergency services are not being allowed in. Has the county stopped to function? We need to know.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi inayoongozwa na Gavana Mike Mbuvi Sonko pamoja na mamlaka ya huduma za jiji la Nairobi NMS inayoongozwa na Meja Jenerali Mohamed Badi kuangazia kero lao.
So whoever claims to be responsible for this county, we keep on hearing everybody telling tales. MCAs, on the other hand, we are in charge. Governor Sonko, I am the one who is in charge. General Badi says I'm a general, I am the one in charge.
We need to be told whether the county government is there or it has been disbanded. Let the president come out very clearly. It has been said that he is the one who has forced the speaker to resign. So can we be told whether he has also decided that workers should no longer work at City Hall?
Aidha, wamekashifu mvutano wa ubabe jijini Nairobi kati ya Sonko na Badi, wakisema unalemaza utendakazi wao.
We are moving in to protest, to demonstrate, to picket, and to strike in force in demand of the right of our employment life.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi kujiuzulu, huku kizaazaa katika kaunti hiyo kikiendelea kushuhudiwa. David Muthoka, TV47.
Namna tukiondoka katika masuala ya kaunti ya Nairobi ni kuwa kikao cha 9 cha kujadili utata wa ugavi wa fedha za kaunti sasa huenda kitafanyika Jumanne wiki ijayo. Hayo yanajiri huku serikali za kaunti zikiendelea kulalamikia kucheleweshwa kwa fedha. Joash Onsare na ukweli wa taarifa hiyo.
Mzozo wa ugavi wa fedha za kaunti unaendelea kulemaza maendeleo ya kaunti nchini, huku wafanyikazi wakikosa mishahara kwa muda sasa.
Social distancing, please.
Hata hivyo, sasa imebainika kwamba kikao kilichofaa kufanyika Alhamis hakitafanyika kwani bunge la seneti liko katika mapumziko. Kikao hicho sasa kitafanyika Jumatatu ijayo. Kwa mujibu wa sheria, ili kikao kifanyike kwa msingi huo, itambidi spika kuchapisha notisi hiyo kwenye gazeti la serikali kabla ya siku 3. Akizungumza katika kijiji cha Nangwe, kaunti ya Bungoma, kwenye mazishi ya mzee Mark Mukenya, Lusaka amedokeza kuwa ana imani maseneta watapata suluhu kuhusu utata wa ugavi wa shilingi bilioni 316.5 kwa kaunti hivi karibuni.
Najua iko shida ya mambo ya formula, hiyo ndio kazi ya spika kama referee. Kwa hivyo siwezi kuchukua sides atiende hivi, lakini niko na hakika tutakuwa na kikao maalum kabla wiki hii haijaisha, ili tuweze kutatua hiyo maneno, kwa sababu imechukua muda mrefu, pesa ziweze kuja kwa kaunti zetu.
Ili kupata mwafaka wa ugavi wa fedha hizo, mapendekezo ya Seneta Petronila Were, Kimani Wamatangi, James Orengo na wa Johnson Sakaja yatajadiliwa katika kikao hicho. Maseneta walikosa mwafaka siku ya Jumanne na kulazimisha Spika Lusaka kuahirisha kikao hicho.
Murang'a County, they want to make Murang'a County to lose 15 million today, not tomorrow.
If more money have to go to Elgeyo Marakwet County, it should not be at the expense of our sister counties that are missing development.
Mr. Speaker, this being the 10th formula, I want to assure you that if you continue this way, I will also come up with a formula.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amedokeza kuwa uongozi wa seneti umefeli na kuwataka maseneta kusoma katiba na kuielewa.
We need to ask the other house, and I think there is a serious leadership crisis in that house. But they need to get serious, at least in being able to interpret statutes. If they cannot be able to interpret their own standing orders, at least the Constitution and the law as it is, they should be able to read, understand, and be able to interpret and know.
Nikiripotia TV47 Nairobi, jina langu ni Joash Onsare.
Asante sana Josh Onsare kutuandalia taarifa hiyo. Na chuo kikuu cha Mount Kenya ni cha hivi punde kutimiza utaratibu uliowekwa na Wizara ya Elimu pamoja na ile ya Afya katika maandalizi ya kurejelewa kwa shughuli za masomo nchini. Haya yanajiri huku tume ya kuajiri walimu nchini TSC ikipendekeza utaratibu mpya utakaozingatiwa katika utoaji wa mafunzo katika maeneo ya makazi. Mwongozo huu mpya ukianza kutekelezwa leo.
Mustakabali wa iwapo shughuli za masomo ya vyuo vikuu zitarejelewa Januari mwakani unazidi kuwa donda ndugu, taasisi nyingi za masomo nchini zikiwa bado hazijatimiza masharti yaliyowekwa ili kuruhusu kurejelewa kwa masomo. Kufikia sasa, vyuo vikuu vya Mount Kenya na Strathmore pamoja na taasisi ya mafunzo ya Thika ndivyo imetimiza utaratibu uliopendekezwa na Wizara ya Elimu na Afya katika maandalizi ya kurejelewa kwa masomo. Vyuo vingi vya masomo ya juu haswa vyuo vya umma bado vinakabiliwa na changamoto ya kutimiza matakwa ya Wizara ya Afya na ile ya Elimu.
The universities have to find a way of ensuring that they can navigate that area. Many of the universities also have not done anything towards doing what you have seen here. Today I have seen automatic dispensers in Thika, both at the institute and here. And I'm very impressed that they are there.
Masomo ya vyuo vikuu yakiratibiwa kurejelewa Januari mwakani, serikali imevitaka vyuo vikuu nchini kukumbatia mfumo wa kutoa mafunzo na kuendesha shughuli za mahafala kupitia mtandao. Waziri wa Elimu George Magoha anasema serikali itapiga jeki vyuo vikuu katika maandalizi ya kuhakikisha wanatimiza masharti yaliyowekwa.
I think the universities should carry on with their normal business. And I would want to encourage those universities that can have online admission and orientation to do so. For those universities that do not have online resources, especially the public ones, and that they are about maybe 20% of them, I think government is going to look into a situation where perhaps a line of support can be given to them.
Kwingineko, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imependekeza utaratibu mpya wa utoaji mafunzo wa makazi ambao umeanza kutekelezwa leo. Katika mapendekezo hayo, walimu waliosajiliwa na tume ya TSC na ambao watatoa mafunzo watahitajika kujisajili kwa maafisa wanaokuza mtaala na wakuu wa elimu katika kaunti wanakotoka. Utekelezaji wa mfumo huu wa mafunzo unatarajiwa kutekelezwa kwa pamoja na Wizara ya Elimu, Afya na ile ya Usalama wa Kitaifa. Eli Logova, TV47.
Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika 16 baada ya saa 1, ukiwa ni wakati wangu kuchukua mapumziko kidogo, lakini Mwenyiriwaya anasema ninatizama nikiwa Thika, Likima anasema ninawatizama nikiwa kule Juba ambako Anaendelea kufanya kazi zake za kila siku. Mwas Mwathisa anasema tupo pamoja. Mwingine Bernard Waliaula katika 22047 anasema TV47 ndipo nyumbani mwa taarifa bomba. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, sina budi kuondoka kidogo, lakini usicheze mbali, manake zipo taarifa zaidi. Karibu tena mpenzi mtazamaji, iwapo ndo unajiunga nasi, bila shaka ni TV47, ukiwa ni upeo wa TV47. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku na kwenye meza ya lugha ya ishara ni Ann Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya. Na katibu mkuu wa wanyamapori na utalii Fred Segor amedokeza kuwa moto ulioharibu takriban kilomita 657 ya mbuga ya wanyama ya Tsavo katika miezi mitatu iliyopita ulisababishwa na watu wenye nia fiche. Anatuhumu kwamba wachungaji, wakusanyaji wa asali na wakulima katika eneo hilo ndo wanaolaumiwa kwa uharibifu wa mazingira ya Tsavo.
Akiwahutubia washikadau wa kaunti ya Taita Taveta, katibu mkuu katika idara ya wanyamapori na utalii Fred Segor alisema kuwa visa vya moto vilivyoshuhudiwa vinashukiwa kuongezeka kufuatia mzozo unaoendelea kati ya binadamu na wanyamapori waliohama kutoka kwa makazi yao na kuelekea katika mazingira ya wanadamu. Segor alihakikishia kujitolea kwa serikali katika kuzuia maafa katika siku zijazo na pia kulipa shirika la KWS vifaa vya kukabiliana na moto.
On the side of government, we will be able to improve our equipment in terms of ensuring that we have fire breaks in several areas. We will also increase our fire towers so that we are able to monitor closely what is happening.
Mratibu wa mkoa wa Pwani John Elungata aliahidi kwamba atashirikisha idara ya upelelezi wa jinai ili kuchunguza matukio ya moto katika eneo hilo na kuonya kwamba mtu yoyote atakayepatikana akisababisha moto atakabiliwa kisheria.
Kuna moto ulianza katika shamba, katika store ya hay, katika ranch moja, na hiyo moto ikaruka ikaingia katika mbuga, na huyo mtu Wakati tuliuliza ranch management wakasema huyo mtu alitoroka, huyo mtu apatikane ashtakiwe.
Alisema mikasa hiyo ya moto itasababisha mgongano wa wanyama wa porini ambao waliathirika na kulazimika kutafuta chakula na malazi katika mashamba yaliyo karibu. Nanok Loren, TV47.
Namna kwingineko ni kwa maafisa wa polisi kaunti ya Uasin Gishu wameitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuanzisha kitengo cha kutoa huduma za ushauri na saha kusaidia maafisa wanaokumbana na changamoto za kiakili na matatizo mengine ambayo huathiri afya yao ya kiakili. Calvin Chitwa na ukweli wa taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakikutana katika makao makuu mjini Eldoret kuhudhuria na kushiriki mafunzo hayo ya kuwahamasisha kuhusu afya ya akili. Daktari Edith Kuoba, msimamizi wa kitengo cha afya ya akili katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret, anasema maafisa wengi wa polisi wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili hawajapata huduma za ushauri.
In Kenya also have their own mental health service, maybe police officers who are trained in counseling or psychology or even psychiatry who can help their own force. Because sometimes because of the relationship that they have with maybe the rest of the society, it may be difficult for them to be as comfortable sharing their own stories with people who are not police officers. So that
Daktari Edith anaongeza kwamba polisi wengi hufanya kazi muda mrefu bila kupumzika.
their own way of ensuring mental wellness for their own officers, because some of these officers could be depressed, and then they are on their assignment and they are angry, they hit you and hit you wrongly, or they have other mental illness like even psychosis, and they think you are the enemy and they want to.
Kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Johnston Ipara ameipongeza hatua hiyo ambayo anasema inalenga kufikia maafisa wote wa polisi eneo hilo.
Nobody minded about the needs of a police officer who is involved in the operation, and maybe half of the population is killed. When they come back, nobody minded to counsel them. Nobody minded to get a feedback from these particular officers on how they feel and how they were affected. We are targeting 1,500 officers attached to Uasin Gishu County.
Shirika la Afya Duniani limeripoti kwamba asilimia 12 ya watu duniani wanaathirika kiakili. Kenya inaorodheshwa miongoni mwa mataifa yenye idadi ndogo ya madaktari wa afya ya akili ambao ni chini ya 500.
We shall also have addressed the issues that in recent time you've highlighted and written both in the print media about police officers either killing others or killing themselves.
Calvin Chitwa, Runinga ya TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, ni baadhi ya taarifa ambazo tunaendelea kukuandalia hapa ndani ya TV47, lakini kumbuka kwamba siku zote huwa nasema afya yako siku zote kuanzia akilini kwenda mwilini na kila mahali huwa afya aswa zaidi. Afya ya kiakili ni kitu cha muhimu zaidi, manake iwapo akili yako haifanyi vyema, ina maana kwamba huwezi kutekeleza majukumu mengine ipasavyo. Na uajiri kuangazia wa upya ustaafu wa umri ambao wanastaafu ulibadilishwa mara ya mwisho wakati wa hatamu ya Rais Mwai Kibaki. Vijana sasa kutoka Embu wanataka miaka ya ustaafu irudishwe hadi 55.
Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya vijana, vijana kutoka Embu wanasema hawana mengi ya kusherehekea, kwani bado hakuna kiwango kikubwa cha ajira licha ya ahadi za serikali ya Jubilee kuahidi kutengeneza maelfu ya ajira katika hatima yao ya uongozi.
Matarajio yale aliyotuahidi kama wana youth, empowerment ya youth na pia kujaribu kuongezea vacancies, that is job creation in this country. But so far as a youth I can say that it has not been still fulfilled.
Hizo opportunities zinakujanga, lakini zinaendea wale watu wenye wanajuana na wale wenye wako hapo kwa hizo maofisi.
Vijana hao wameitaka bodi ya uajiri kuangazia upya umri wa kustaafu wa wafanyikazi wa umma ili kuhakikisha kuwa vijana zaidi wanapata nafasi kwenye utumishi wa umma.
Wale watu wako na umri wa kutoka miaka 60 kupanda ndio tunasema hata wakae nyumbani kwa sababu ya janga la corona.
Retirement age ipunguze kidogo, juu tukisema miaka 60 Miaka 60, by the time watu wenye wako 60 wanatoka, watu wenye tuko 30 bado hatujapata kazi.
Wengi wakilazimishwa kujiajiri kupitia biashara ndogo ndogo. Serikali imeombwa kukagua sera ya mikopo inayotolewa kwa vijana.
Na youth wengi sana wamekuja kuna project mzuri, lakini still hawajaweza kupata hiyo mapato ile ya youth fund kwa semekana iko ya wa youth.
Qualification saizi unaona ukiwa muyouth saizi kuwa na hiyo kitu kama title deed, si wengi saizi wako na ile ati kitu kama logbook, title deed huwezi pata so.
Mwege William, TV47, gatuzi la Embu.
Namna tukielekea Bungoma ni kwa wakulima wa miwa kutoka kaunti za Trans Nzoia na Bungoma wamejitokeza kukashifu vikali matamshi ya gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba kuwakanya kujihusisha na upanzi wa zao hilo. Mike Kagungo na mengi zaidi.
Wakiongozwa na Wafula Mukopi, wakulima hao wanahoji kuwa wamekuwa wakijihusisha na upanzi wa zao hilo kwa muda na wanastahili kuwa na uhuru wa kupanda chochote wanachotaka.
Tumekuwa na malalamishi kutoka kwa county government ya Trans Nzoia, hasa gavana kusema ya kwamba county isipande miwa, lakini sisi kama wakulima wa Trans Nzoia, hiyo nafasi ambayo sisi tunafanya ukulima wetu ni individual farms ambazo wao watu wako na title deeds.
Mkulima utapanda kile ambacho unaona inakuletea faida. Wameongeza kuwa serikali ya kitaifa inaweka mikakati ya kufufua viwanda vya sukari nchini na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia haistahili kuwashurutisha wakulima kupanda zao la mahindi pekee.
Wakulima wa miwa Trans Nzoia kila wiki wanapata zaidi ya milioni 100 kutoka kwa ukulima wa miwa. Sidhani kama kuna kilimo kingine, hata kama kuna matunda na vikulima wengine, unaweza kuwa unaingiza pesa kama hizo.
Vilevile wamewataka viongozi katika bunge la kitaifa kuweka mikakati mwafaka ya kuhakikisha kuna sheria ya kudhibiti sekta ya sukari nchini ili kuhakikisha mkulima hanyanyaswi.
Kulikia malalamishi ya mkulima wa mbegu wa Trans Nzoia, ndipo waanze kuongea kwa mambo ya miwa ya Trans Nzoia.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kagwang.
Namna tukiachana na hayo ni kuwa masuala mengine ambayo yanaibuka ni kuwa wanasiasa wameonywa dhidi ya kuzua siasa katika mazishi kama ilivyotendeka katika eneo la Sabata, kaunti ya Trans Nzoia. Hebu tupokee hiyo taarifa yake Boniface Barasa.
Kwenye kikao na waandishi wa habari nje ya afisi za gavana wa kaunti ya Trans Nzoia baada ya kushiriki kikao cha pamoja na jopo simamizi la masuala ya kidini kwenye kaunti hii, Kamishna Ojwang ameghadhabishwa na vurumai iliyozuka jana mazishini.
Vijana tuwaambie wajiepushe na kutumiwa vibaya na wanasiasa, kwa sababu tutawachukulia hatua kama hao vijana, and we want to assure wale politicians ya kwamba tutadeal na wale ambao politicians ambao wanafikiria wakati wa COVID-19 hakuna sheria.
Mimi ndiye Pepela, vile nimeingia mwenzangu akiongea, hasira ikashika watu wachache, lakini nakashifu kile kitendo.
Wakati huu mwenyekiti wa miungano ya dini mbalimbali katika kukabili korona Trans Nzoia, Askofu Moses Wanyonyi amewatahadharisha viongozi wa kidini dhidi ya kuwaruhusu wanasiasa kuendesha siasa kwenye hafla za mazishi.
Na kwenye mazishi kama ni ya kwetu, mimi ni mchungaji, mimi ndio mchungaji kasisi mahali pale.
Kadhalika, gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba amevunja kimya chake na kuwataka wanasiasa kusitisha siasa za mapema.
I'm asking my fellow colleagues, the so-called leaders, wao ndio wanatakana kuwa mstari wa mbele kuonyesha nidhamu kwa wananchi.
Tayari mwakilishi wadi husika amerekodi taarifa katika makao makuu ya polisi mjini Kitale. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Boniface Barasa kutuandalia taarifa hiyo, na bila shaka mpenzi mtazamaji, tukiwa tumepokea taarifa hiyo, sina budi kuanza kukamilisha upeo wa TV47, lakini nikiwa nimesema ni wakati wa nini wamfahamu kiongozi, manake ukiniona siku kama ya leo unajua nina swala ambalo ninastahili kuzungumzia, na hii leo tutakuwa tukiliangazia swala kuhusiana na mgao wa fedha za kaunti, huku seneti ikiwa imehairisha vikao vyake kwa mara 8 mfululizo pasi kupata suluhu. Lakini umekuwa nami Elizabeth Mutuku, mfasiri wangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Anwar Mutupatane katika Mfahamu Kiongozi dakika chache zijazo.